Mara hii tutaongelea kuhusu umuhimu wa kunyonyesha ndani ya lisaa la mwanzo baada ya mtoto kuzaliwa. Mtoto anapozaliwa iwe kwa njia ya operation au kwa njia ya kawaida, inapaswa apate ziwa la mama yake ndani ya lisali moja mara tu baada ya kuzaliwa. Kunyonyesha ni jambo la kiasili ambapo utaona mtoto mara tu baada ya kuzaliwa akiwekwa kifuani mwa mama anahangaika mwenyewe, anatambaa kulifuata ziwa la mama yake. Yaani anafanya kama anasogelea ziwa la mama na akilipata analiweka mdomoni na kunyonya mwenyewe bila hata kufundishwa. Kwa hivyo ni jambo la kiasili na ndio kitu ambacho mtoto anaweza kukifanya mwanzo tu baada ya kuzaliwa. Mtoto anapozaliwa maziwa yale yanayotoka mwanzo yanaitwa colostrum, ni yako ya njano au kama rangi ya dhahabu na ni machache, machache sana, lakini hayo hayo ndiyo yanamtosha mtoto. Anavyozaliwa, anavyowekwa kwenye ziwa la mama ndipo yatakavyoanza kutoka, na ndipo na mama anavyonyonyesha mapema zaidi ndipo ataweza kutoa maziwa mengi zaidi na mapema zaidi kuliko yule ambaye anachelewa kuzaa. Hasa wale wanaozaliwa kwa operation utakuta wanatenganishwa na mama zao kwa muda mrefu sana. Hii sio sahihi. Pale pale alipozaliwa basi awekwe katika kifua cha mama yake aanze kunyonya. Kunyonya ndani ya saa la mwanzo kunaweza kumpa mtoto faida nyingi, na maziwa haya ya colostrum yanakuwa yametengenezwa special kwa ajili ya mtoto wa binadamu katika masaa yale ya mwanzo kabisa ya maisha yake, ndio chakula sahihi zaidi. Hakuna chakula chochote mbadala ambacho kitaweza kuwa thamani yake ni sawa na maziwa haya. Wapo wanawake ambao wanaona kwamba ni machafu, hayafai mtoto kunyonya, wanakamua na kumwaga. Wapo ambao wanaona hashibi, wapo ambao wanadiriki hata kubeba makopo ya maziwa wakati wanakuja kujifungua, hasa katika hospitali za private. Kwenye package ya vitu vya maandalizi ya mtoto anatia kopo la maziwa kuona kwamba hataweza kupata mtoto wake maziwa ya kutosha. Au mwingine anasema mimi sinaga maziwa nikizaa mpaka sijui siku ya 5 ya ngapi, lakini haya haya ya mwanzo yanamtosha. Mtoto anapozaliwa tumbo lake ni dogo sana, wala hahitaji mils nyingi, ni mils chache tu zinaweza zikamtosha, hata mils 15 katika mlo wake zinaweza zikamtosha kwa kuanzia. Na maziwa haya yanakuwa na virutubisho vingi ambavyo ni muhimu katika kipindi kile, lakini pia yanakuwa yana kinga za mwili kumweza kumkinga na maradhi mbalimbali katika yale masaa ya mwanzo na siku za mwanzo za maisha yake. Maziwa mbadala ya kopo yatumike pale ambapo labda hakuna uwezekano wa mtoto kuweza kupata maziwa ya mama yake, kama vile amezaliwa mtoto anaumwa sana, lakini kama mama pia ana uwezo wa kutoa maziwa, anaweza akakamuliwa akanyonyeshwa kwa kutumia kikombe au kijiko, kikombe kidogo au kijiko, akaweza kuyapata. Maziwa ya ng'ombe si sahihi sana kwa mtoto mchanga aliyezaliwa, kwa sababu yale yameandaliwa katika uwiano wa virutubisho sawa ambavyo vitamfaa mtoto wa ng'ombe na sio mtoto wa binadamu. Kwa hiyo chakula sahihi kabisa cha mtoto anapozaliwa ni yale maziwa ya mwanzo kabisa yanayotoka kifuani mwa mama yake. Tumesema mama anavyoweka mtoto mapema kifuani kunyonyesha, ndipo ana uwezo wa kupata maziwa mapema zaidi na mengi zaidi. Anavyochelewa ndivyo anapata maziwa kidogo na kwa kuchelewa zaidi. Tumesema maziwa haya ya colostrum yanamtosha kwa shibe yake mtoto pale anapozaliwa. Ili mama aweze kutoa maziwa mengi, kumbuke kwamba sio kula chakula kingi, kujaza mabakuli makubwa ya uji ndio kutamfanya atoe maziwa mengi. Ni mtoto anavonyonya zaidi ndio maziwa yataweza kutoka zaidi. Anatakiwa ale wastani kwa kawaida, na sio kunyonyesha kunamfanya ale vyakula vya watu wawili, hapana, kwa sababu ni virutubisho vichache tu ambavyo vinaweza na ni muhimu ambavyo vinaweza vikamfaa mtoto kupitia maziwa ya mama. La kitu kingine ambacho kitamfanya mama aweze kupata maziwa mengi ni asiwe na msongo wa mawazo, awe relaxed. Kwa hivyo familia, jamii na watoa huduma wa afya wote wanatakiwa wamsupport mama huyu awe na utulivu katika akili yake, ndipo ataweza kutoa maziwa ya kutosha. Kwa hivyo mama pia anatakiwa anywe maji ya kutosha, kwa sababu maziwa yanabeba kiwango kikubwa cha maji, zaidi ya 80% ya maziwa ni maji. Na maji haya pia yanamtosha mtoto. Kama wengine wanasema ni joto, mtoto maziwa hayamtoshi, anamuongezea maji ya kunywa. Mtoto mchanga kabisa akazaliwa leo anapewa maji. Kama ukihisi joto, maziwa hayamtoshi, labda mtoto unahisi ana kiu, basi anatakiwa akazane kumnyonyesha zaidi, kwa sababu sehemu kubwa ya maziwa ni maji, wala hahitaji chakula kingine. Kunyonyesha kuna Wengine wanapata changamoto wakati wa kunyonyesha yale masiku ya mwanzo, hasa kwa wale ambao ni uzazi wao wa kwanza. Kunyonyesha, wengine wanapata changamoto hasa wale ambao ndio uzazi wao wa kwanza. Mkuta anachubuka katika chuchu vile anavyonyonyesha na kuona zoezi la kunyonyesha ni gumu na lenye kumuumiza na kukata tamaa ya kuendelea kunyonyesha. Hii ni kutokana labda anavyomshika mtoto. Kawaida mtoto ana namna nyingi za kumshika, lakini kwa haraka tunaweza tukasema ile ambayo wanawake wengi wanaitumia kunyonyesha mtoto akiwa amekaa kitako, ameegemea kidogo na kumpakata mtoto. Basi anapompakata ahakikishe kwamba amemkamata vizuri, yani tumbo la mtoto na tumbo la mama vinagusana. Sawa, shingo haijapinda, imenyooka kiasi kwamba shingo yake, bega lake pamoja na paja vyote vimekaa katika mstari mnyofu. Na ile chuchu yake inatakiwa izame katika ile sehemu ya ziwa ambayo inaonekana ni nyeusi zaidi katika ziwa la mwanamke, tunaita areola. Sehemu ile inatakiwa lipi ya chini, yani ule mdomo wa chini wa mtoto ukamate vizuri, ukaribie kufunika sehemu ya chini ya ziwa ya areola yote, na lipu ya juu ifunike sehemu kubwa pia ya areola. Hiyo imebunika vizuri, amekamata vizuri kiasi kwamba ile chuchu imefika mbali ndani kabisa katika sehemu laini ya mdomo, sio sehemu ya mwanzo ngumu ambapo akiibana lazima mama atasikia maumivu na anaweza akachubuka ikapelekea kupata maumivu kila anaponyonyosha. Na pia vile vile angalie pua ya mtoto wake, hiyo imekaribia tu kidogo kugusa ziwa na sio imefunikwa na ziwa. Kwa ushikaji huu anaweza asichubuke. Kuna faida nyingi za kunyonyesha, ikiwemo ya kwanza kabisa tumesema yale maziwa ya mwanzo yana kinga ambayo yatamfanya mtoto kumkinga na maradhi mbalimbali, na anavyoendelea kunyonya anaendelea kutoka maziwa ambayo meupe tuliyoyazoea kawaida na kiwango kikubwa zaidi katika kiwango ambacho kitamtosha mtoto kutokana na umri wake. Ili mradi tu mama ale vizuri, asiwe na msongo wa mawazo na apate maji ya kutosha na amshike mtoto vizuri, ataweza kunyonyesha na maziwa yakatoka kwa wingi bila kuhitaji kuongezea chakula kingine kwa mtoto. Kunyonyesha kutamfanya mtoto asipate maradhi kama vile ya matumbo, kama vile ya nimonia, kuharisha, yote yatamkinga na hayo. Na pia vile vile kutokana na maradhi ya masikio ambayo tunaita otitis media na mengineyo. Lakini pia kutamfanya mtoto aepukane na allergies au mzio wa vyakula mbalimbali hapo baadaye, na kumkinga na maradhi kama vile ya pumu kwa wale ambao wananyonyesha. Lakini pia kunyonyesha kunaweza kukamfanya mtoto awe na mpangilio mzuri wa meno baadaye. Na kunyonyesha pia vile vile kunamfanya mtoto awe na akili nzuri. Akili nzuri. Hatusemi wale ambao hawajapata ziwa la mama hawana akili vizuri, lakini wangepata ziwa la mama na hisi wangekuwa bora zaidi kuliko wasivyopata ziwa la mama. Na kunyonyesha kikubwa kunajenga upendo, mapenzi makubwa kati ya mama na mtoto wake. Anapata muda wa kumwangalia, wa kumkagua, wa kumzoea na kujenga upendo baina yao. Na kwa upande wa mama, kunyonyesha mara tu baada ya kujifungua kunamsaidia kupunguza kutoka damu kwa wingi baada ya kujifungua, kwa sababu kunyonyesha kunahusisha mama kuzalisha homoni ya oxytocin ambayo inahitajika ukifanya kizazi kirudi hali yake katika hali yake ya kawaida, kuzuia damu nyingi isitoke mara baada ya kujifungua. Pia kunyonyesha kunaweza kumfanya mama akapungua uzito kipindi anachonyonyesha. Hatutarajii mama kuongezeka uzito zaidi wakati ananyonyesha, kwa sababu anatumia vingi katika mwili wake kwa ajili ya mtoto. Lakini pia kunyonyesha kunapunguza ukinzani dhidi ya homoni ya insulin, yani insulin resistance, ambayo ikiwepo itamfanya mama ajae zaidi. Wengi wananenepa wakati wa kunyonyesha kutokana labda na tabia za ulaji na kula kingi zaidi ya kinachohitajika, kwa imani kwamba kula kwingi ndio kutazalisha maziwa mengi zaidi, lakini hapana, ni kunyonyesha zaidi ndio kutafanya maziwa mengi yatoke kwa ajili ya mtoto. Na kunyonyesha pia ni kinga, tunasema ni njia asili ya uzazi wa mpango. Wanawake wengi wananenepa wakati wa kunyonyesha kwa sababu ya mtindo wa kula. Wanakuwa wanakula vyakula vingi zaidi kuliko kinachohitajika. Si kweli kwamba kula sana ndio kutafanya maziwa mengi yatoke kwa mama, bali kunyonyesha zaidi ndio kutafanya maziwa mengi yatoke kwa ajili ya mtoto wake. Na kunyonyesha pia ni njia asili ya uzazi wa mpango, ambapo wakati wa kunyonyesha tunatarajia yai lisipevushwe kutokana na mabadiliko ya kihomoni yaliyokuwepo kwa yule mama ambaye ananyonyesha muda wote kila mtoto anapohitaji, na sio kumpa vyakula vingine, hususan ndani ya miezi 6 ya mwanzo. Baada ya hapo, kwa sababu mtoto anaanza kula vyakula vingine, uwezo wa kinga hii inaweza ikapungua. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji njia ya uzazi wa mpango itabidi atumie njia nyingine, hata kama ananyonyesha kila mtoto anapotaka baada ya miezi 6.
Hata hivyo wale ambao wananyonyesha kwa miaka 2 wanachelewa nao kupata ujauzito mpaka atakapoacha kunyonyesha ukilinganisha na wale ambao hawanyonyeshi ndani ya miaka 2. Lakini kunyonyesha pia kunampunguzia mama hatari ya kuweza kupata kisukari, kadhalika na mtoto pia vile vile kunampunguzia hatari ya kuweza kupata kisukari hapo baadaye, na pia inawafanya watoto wao wawe na uwezo mzuri wa kuwa na kucontrol homoni ya insulin katika miili yao na kuwapunguzia uwezekano wa kupata unene wakati wa utoto, tunaita childhood obesity. Kwa upande wa mama pia kunyonyesha kunaweza kumpunguzia hatari ya kuweza kupata saratani mbalimbali kama vile saratani ya maziwa na saratani za ovary. Wanawake wengi ambao wananyonyesha wana chance kidogo ya kuweza kupata saratani ya matiti ukilinganisha na wale ambao hawajanyonyesha. Wanawake wajitahidi kunyonyesha watoto wao mara tu baada ya kuzaliwa. Wasidhani kwamba kula kwingi ndio kunasababisha maziwa mengi kutoka, bali ni kula chakula cha kutosha, maji ya kutosha, kuondoa msongo wa mawazo na kuweza kunyonyesha kwa sana ndio kutaweza kuwafanya wapate maziwa mengi zaidi na zaidi. Mtoto akihisi kiu mnyonyeshe, kwa sababu maziwa yana maji ya kutosha. Ukiona hashibi, kazana kumnyonyesha, kwa sababu maziwa ndio chakula chake sahihi ambacho Mwenyezi Mungu amemuumbia.